Jina naitwa Selemani Charles Mbuga. Hiki ni choo cha wilaya ya CCM. Hii ofisi hapa ilikuwa haina choo, basi nikajitolea ni wilaya yangu niijengee choo. Kwa hiyo nimejenga huu mradi unagharimu kama milioni 14, lakini sasa hivi uko kama 85% kuisha. Kufikia mwisho wa mwezi huu nitakuwa nimekamilisha 100%. Nimeamua kukisaidia chama chetu kwa sababu ni chama chetu kinasimamia serikali. Serikali yetu inafanya vizuri, inatusimamia sisi wadau tunaofanya biashara. Kwa hiyo tunaona na chenyewe chama tukiangalia sisi wafanya biashara kwa jicho jingine, tunaona tukisaidia kinapokuwa kinakwama chama chetu, basi na sisi tukishike mkono ili kusudi mambo yaendelee. Kesho na kesho kutwa mtoto wangu anaweza akawa na yeye akawa kiongozi wa chama. Kesho na kesho kutwa huwezi ukajua. Kwa hiyo ni vizuri tukaboresha chama chetu kipate nguvu, kiwe na nguvu, kesho na kesho kutwa kizidi kuongoza na kitengeneze viongozi wazuri.
Kwenye ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Sengerema. Kwa majina naitwa Robert Miejanda, katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema. Karibuni sana. Lakini pia tuna mradi hapa mkubwa wa choo. Tumejenga ofisi nzuri kama mnavyoiona, lakini tulikuwa bado choo hatujakamilisha. Sasa hivi ujenzi wake unaendelea kama mnavyoona, lakini pia tuna ujenzi wa ukumbi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Sengerema, ambao ujenzi huu unasimamiwa na kamati ya siasa chini ya mwenyekiti wetu Comrade Maki Agostini Makoe, jina maarufu DM. Na hali ya kisiasa tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri kwenye wilaya yetu. Wilaya yetu hii, mambo mengine, tuna kata 47, tuna majimbo mawili. Tunaendelea kufanya kampeni ili tupate kura ya ndio, kura ya ndio. Huu mradi bajeti yake ni milioni 14.
Huu mradi wa choo.
Huu mradi wa choo. Unakiona choo ni kikubwa, na sasa hivi unaona ndo tumemaliza kupaua, wamemaliza ripu ya kawaida. Kuna wadau ambao tunawategemea, akiwemo ndugu yetu Selemani ambaye ni mdau mkubwa sana kwenye chama chetu cha Mapinduzi, hasa kwenye huu mradi. Amefanya kazi kubwa, niseme asilimia naweza tukasema 100 kwa ajili ya ujenzi wa choo.
Tuliasiriwa kipindi cha nyuma sana, ambaye ni Luhaga Mpina alitufilisi. Uwe huko kwenye haki, yeye ni kukufilisi. Hata ukikutwa tu kitu kidogo ambacho anaweza kupiga faini ambayo iko ndani ya serikali, yani anakufilisi, unakuwa yani watu walikuwa maskini. Kuna watu wengi wamekufa kwa sababu ya pressure. Mtu amewekeza zaidi ya bilioni 2, kesho yake anakuwa ni maskini, mitumbwi inachomwa, mashine zinachukuliwa zote, anaacha watu wakiwa maskini. Na mshangaa leo hii anakuja kuwadanganya Watanzania eti anaomba aombe kura kanda ya ziwa hii, ataomba nini? Alichotufanyia hata yeye nafsi tu aweze akaja. Nafikiri akitembea hata kwa mguu watu wanaweza wakammaliza, kwa sababu ametia umaskini watu wengi. Luhaga Mpina aliacha watu maskini, wengine tulipoteza wazazi wetu, walikufa kwa pressure. Na ukitaka kujua mwandishi anachokuambia, uje upite, sio kwa mimi tu, kwa watu uchukue tu maoni, watakwambia yule mtu hafai. Na hata sasa hivi anaongea hapa, sijui anatetea watu, hana kutetea chochote watu. Ni uroho wa madaraka, na akipata madaraka tena cha moto tunaweza kukipata. Yule hatakiwi apate hata kura moja, inatakiwa apate kura ya kwake tu na mke wake. Hii hali mimi nimeipata tena ndani ya miaka 4 5, lakini alipokuja alitumaliza tukawa maskini kabisa. Ninachokuambia mwandishi wa habari ndio hicho. Asante sana.